Anaigiza mimi. Abduli atanijua kama naigiza mwenzenu. Napenda sana dada mimi. Mimi sanaa imenileta hivyo. Mama yangu. Mama yangu. Mama mkubwa, mama yangu, mama mkubwa, unanijua, unajua. Mama mkubwa, nimekaa na kuwazia wewe muda wote, unafika saa ngapi? Mama. Sawa mama. Nyama.
Sawa. Poa, niambie niki. Sawa.
Mfalme wake.
Maji tupo maeneo ya hapa mwisho wa rami huku Yombo, na waigizaji ni wengi ambao wamefika. Familia ya Azam TV wapo hapa kwa ajili ya kumwaga mpendwa wao Bibi Ubwa ambaye alikuwa akiigiza katika tamthilia mbalimbali pale ya Azam TV pamoja na tamthilia ya maarufu ya kijiji cha zahanati bana, au zahanati ya kijiji bana. Dangu, mambo, habari yako kwanza?
Safi kabisa.
Unaweza ukatambulisha watu wakufahamu, lakini pia kujua mengi zaidi.
Mimi naitwa Hidaya Maeda, lakini nafahamika pia kama Tausi wa zahanati ya kijiji. Yeah.
Watu wanataka kufahamu ulikuwa na Bibi Ubwa, taarifa zake ulizipokeaje?
Kikweli siku zote taarifa za msiba hazijawahi kupokelewa kwa furaha. Kwa hiyo nilipokea kwa huzuni kama taarifa zozote ambazo ni za huzuni. Kwa hiyo kikweli nimesikitika sana na sijaamini mpaka nimefika hapa ndio nimeamini kama kweli Bi Ubwa amefariki.
Labda watu wangetaka kujua kitu gani ambacho umesikia kwa mara ya kwanza umepewa taarifa kwamba kilikuwa kinamsumbua
Kwa kweli sijui. Najua tu alikuwa anasumbuliwa na miguu basi, lakini mtu mwingine sifahamu.
katika enzi za uhai wake, kazi gani ambazo labda alikuwa ni mtu aina gani mkiwa location na vitu kama hivyo.
Bi Ubwa alikuwa ni mcheshi sana. Yaani mcheshi alafu ana upendo kupita kiasi. Yaani hizo ndio sifa zake kuu. Yeah.
Na katika moja kati ya filamu zake ambazo wewe ulizikubali na kasi ambayo anacheza, kitu gani unaweza kukumbuka ambacho unafikiri kilikuwa ni kigumu kwako ama ilikuwa chepesi na uliona amekifanyia kazi zaidi?
Kigumu ni namna ya kuivaa ile karakta yake. Kikweli ni moja kati ya karakta ngumu sana na zilikuwa zinapendwa sana na watu. Kwa hiyo hakuna mtu, yani sio kila msanii anaweza kucheza karakta kama yake kiukweli. Kwa hiyo aliweza kuvaa husika vizuri na akautendea haki vizuri. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kipekee sana kwake ambacho naweza kukikumbuka. Yeah.
Kile ambacho kaambia tasnia ya filamu pamoja na wanafamilia wa Azam TV.
Kikweli tumepoteza jembe kubwa sana, lakini tuendelee tu kumuenzi kwa kumwombea pia dua na kuendelea kuangalia kumbukumbu zake ambazo amezifanya, ametuachia za furaha. Basi ni moja kati ya njia nzuri tu ya kumkumbuka. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.